Yes, bwana Harmonize ameacha jina kubwa sana nchini Canada katika miji tofauti tofauti, Ottawa, Toronto na sehemu zingine ambapo Harmonize ataweza kupiga show. Of course tukifuatilia show ambayo Harmonize alianza pale Toronto, tumeona jinsi gani ambavyo Harmonize ameonyesha utembo wake, lakini pia ameonyesha jinsi gani ambavyo wasanii kutoka nje ya Tanzania ama wasanii kutoka Afrika wanapaswa kuheshimiwa, haswa wakienda katika nchi za ngozi nyeupe, nikimaanisha hivyo. Basi Harmonize pia naye ni moja kati ya wasanii ambaye ameweza kuheshimisha nchi yetu ya Tanzania kwa kupeperusha bendera ya Tanzania, haswa bendera Bongo Flava. By the way, hiyo ilikuwa ni Toronto. Tumeona jinsi gani ambavyo Harmonize alivyoweza kupiga show kubwa. Tumeona Single Again ikipigwa pale, Masai Nigga, vitu kama hivyo, na jinsi gani ambavyo Harmonize alivyokuwa na passion ya kuweza kutoa show haswa akiwa jukwani. Basi naamini moja kwa moja watu wanaelewa nini ambacho African Voice anazungumzia. Tumeona kabisa alivyokuwa ana perform pale Single Again, mauno ya Harmonize akijitupa, mandakaliwe likapigwa pale, stuff like that. Sasa mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakudokezea kwamba kuna kitu ambacho nataka tuzungumzie hasa kuhusiana na show ambazo Harmonize amefanya katika nchi ya Canada, katika sehemu tofauti tofauti, katika miji tofauti tofauti, Toronto, Ottawa na sehemu nyinginezo ambazo Harmonize ataweza kupita kabla ya kuweza kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya shughuli nyingine ambazo anapaswa kuweza kufanya. Karibu katika Top Mastory. Kama nilivyokuambia, mimi ni African Voice, wakili mwenye dhamana ya kuweza kukupa updates kalikali kama hizi hapa. Sauti pekee ambayo unaweza kuipata ni Top Level pekee, sio sehemu nyingine zaidi ya Top Level. Of course, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize yuko bado nchini Canada katika show yake, tour yake. Tumeona akipita katika miji tofauti tofauti, Toronto, Ottawa na sehemu zingineko, lakini pia mapokezi ya Harmonize katika nchi ya Canada yalikuwa ni makubwa sana. Tukianza katika show ya amini kwamba Toronto, Harmonize aliperform show kali sana, japokuwa hatukupata mtiririko wa show zake jinsi ambavyo ilivyokuwa, lakini tuliona baadhi ya vipande ambavyo vimekuwa vikipostiwa, haswa mashabiki walioko kule nchini Canada, wa Tanzania na wengineo ambao walikuwepo pale wakimshuhudia Harmonize akitoa show. Tuliona pia Harmonize mwenyewe akiweka Insta story yake jinsi gani ambavyo show yake ilivyokuwa nchini Canada katika mji wa Toronto. By the way, it was like funny for everybody aliyekuwepo pale ambaye alishuhudia jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kuperform kwa kushusha show kali kabisa. Kitu ambacho nakipenda sana kutoka kwa Harmonize ni jinsi gani ambavyo anavyomiliki jukwaa. Ukiangalia pale kuna ngoma ambazo ameselect zimeibua vibe kutoka kwa mashabiki. Unaona Mandakaliwe, Single Again, magoma kama yote ambayo Harmonize ameyatoa, Ticha Konde, vitu kama hivyo. Kuna watu ambao wakasema kwamba watu wataelewa lugha ya Kiswahili kweli, lakini jinsi gani ambavyo Harmonize amejaribu sana kuweza katika nyimbo zake, almost 50% nyimbo ambazo Harmonize amekuwa akitoa basi kuna lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana kwake yeye kama akiwa sehemu kama nchi tofauti ambazo lugha kuu sana ni Kiingereza. Tumeona Side Nigga Harmonize kaimba Kiingereza, Tumeona Single Again, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa Harmonize, lakini pia huu mji ambao Harmonize ameweza kuingia Ottawa, ni bonge la show by the way, kapiga sana bonge la show kabisa, na video of course, na video almost kama dakika 2 hivi. Harmonize kapiga show kubwa sana, pengine kwamba mimi nakuwa proud sana kwa msanii kutoka Tanzania akifanya vizuri sana haswa katika show nje ya Tanzania. Of course Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambaye ameweza kufanya vizuri sana katika show nje ya Tanzania. Tukianzia katika huu mwaka Harmonize, Diamond, Alikiba. Alikiba pia alikuwepo Canada. Tumeona show yake jinsi gani ambavyo alivyoweza kuimbisha mwanzo hadi mwisho. Utofauti wa show ya Alikiba na Harmonize ni kwamba Harmonize yeye alipiga show usiku. Alikiba kama sikosei ilikuwa ni alfajiri kama sikosei hivi. Kama sikosei alfajiri fulani hivi ama mchana kama sikosei, lakini msije kusema oh African Voice hivi no, kama sikosei. Lakini Harmonize ilikuwa ni usiku sana. Tumeona jinsi gani ambavyo watu walivyokuwa wameipokea show yake, mapokezi makubwa. Tumeona jinsi gani ambavyo alivyojaza Watu wana hang na nyimbo zake, vitu kama hivyo. Lakini probably Diamond pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri sana huu mwaka 2024. Kwa ngoma yake ya Komasava tumeona akipiga show German, moja kati ya show kubwa sana, watu wanaimba Komasava mwanzo hadi mwisho. Na pengine kwamba huu ndio mwaka ambao wasanii kutoka Tanzania wamefanya vizuri sana haswa katika show nje ya Tanzania, nikimaanisha kwamba I mean kwa nje ya Tanzania lakini pia nje ya East Africa. Diamond alikuwa German, alikuwa sehemu tofauti tofauti, Alikiba alikuwa Italy, I mean Canada, Harmonize naye yupo Canada na sehemu nyingine tena ndakwenda kupiga show. Lakini pia tumeona mapokezi ya wasanii hawa katika hizi nchi ambazo zamani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba hawa wanaweza kufanya maajabu, hawa hawawezi bwana, Kiswahili sasa tuelewi. Wasanii wa Tanzania walikuwa wanaonekana kwamba wanapigwa za uso wakienda katika show za nje ya mipaka ya East Africa. I mean kwamba kuna baadhi ya nchi wanagusa, wanapiga show kali. Nikizungumzia East Africa, Africa, yani nje ya Africa, inazungumzia labda Marekani, wapi na wapi, kitu kama hicho. Kwa hiyo tuwape pongezi wasanii wetu, wamefanya vizuri sana. Diamond, Alikiba, Harmonize, big shout out to you brothers. Mmefanya vitu vikubwa sana. By the way, tunapendelea sana kuwapa shukrani kwa kile ambacho mmeweza kufanya, lakini pia kwa kuweza kuibeba bendera ya Tanzania mabegani na kuipeperusha vyema kabisa. Show kali kutoka kwa Harmonize, big shout out to you Tembo, Harmonize, Jeshi, Tembo, Big Elephant, Bakhresa, yote ni majina yake. Lakini pia Diamond Platnumz, Chibudi Chibudenga, Simba la Masimba Dangote, by the way King Kiba himself, Ali Kiba Saleh, big shout out to you bro kwa kuweza kufanya kazi nzuri sana. Of course, kitu ambacho tunatakiwa kukifanya sasa hivi ni kwamba mimi naungana na Harmonize. Harmonize amekuwa sana akitetea sana ama akisema kwamba ni muda sasa wa wasanii wa Kitanzania kuchanganya lugha hasa katika nyimbo zao. Unaimba Kiingereza, unaimba na Kiswahili ili kuweza kuwapa wale wasikilizaji ambao hawaelewi lugha ya Kiswahili wapate kuweza kuelewa na kuweza kuipenda nyimbo yako kwa urahisi zaidi, tofauti ambapo wewe ukiimba Kiswahili. Kwa hiyo tukiangalia katika nyimbo ambazo Harmonize ameimba nyingi sana, kama nilivyokuambia, 50% ameweza kuimba kwa lugha ya Kiingereza, lakini pia 50% ameimba kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kupokewa hasa katika nchi ambazo lugha kuu ni Kiingereza. Of course, mimi naitwa African Voice. Hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Nilikuwa nakuletea update kuhusiana na Harmonize kufanya maajabu nchini Canada kwa kupiga show kali zaidi katika miji tofauti tofauti, Toronto, Ottawa. Lakini hii hapa ni Top Mastori. Mimi nisikuchoshe. I'm signing out. Bye bye.